Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Fizi, M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wakamatwa tarafani Fizi. Kinshasa, mpango wa kumuua Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, vyombo vya usalama vyahitajika kuwa makini. Kinshasa, kikosi cha 14 cha FARDC jijini Kinshasa tayari kulinda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikiwa ni tarehe 13 za mwezi wa sita 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Karibuni kote duniani ambako mnasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tafadhali tumia namba ambazo kunaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja tuweze kuwasiliana pamoja na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea B1 TV Channel 2 ambako utakumbana na baadhi ya matukio yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka tarafani Fizi ambako M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wakamatwa tarafani Fizi. Magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF kupitia Twirwaneho na Red Tabara wameweza kukamatwa tarafani Fizi wakiwa na familia zao wakihama eneo moja kwenda eneo jingine. Wazalendo ambao wanaoperate katika maeneo hayo wameweza kukamata familia hizo zikiwa zina silaha huku wakijifanya kwamba ni wakimbizi wanaotafuta hifadhi. Utafahamu kwamba hizo ni mbinu ambazo zinatumikishwa na magaidi hao huku wakijaribu kuwaficha waume zao, na silaha nyingi za magaidi waga wanazificha kwa wanawake zao ambao wanajifanya kuwa ni raia, wakati wao ndio wanaomiliki silaha kwa ajili ya kushambulia wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Mengi na zaidi, sikiliza hali jinsi ilivyokuwa wakati wakikamatwa.
Ona mapua zabo mrefu ba imbesili. Hapa njo munafika sasa kumwisho sasa. Amupande amrudie Rwanda na muende fasi. Hapa njo mwisho sasa. Atulale juu yenu. Angalia huko musenzi we. Angalia huko mbesile. Mbesile kwa kupiga we. Koma no komazike mtoto wa imbwa we. Mtoto wa imbwa. Ona na babibi yabo wote hapa. Babibi yabo biko pia lomba njia. Bananza tupenda tutunganishe na Baburunde pour que tupigane na Baburunde tulumizane. Juu vitu havina maana. Mimi niko maimai, mutakoma na mutakomazika. Shi chargeur mwa tunapigana na chargeur moya. Ona bibi yake huyu. Babibi yabo hapa. Njoo hapa. Kisha huko asema Corneille Nangaa, huko asema oh atufai kazi. We chunga tuaona hapa ni Kongo mwefizi hapa kwetu. Kongo mwefizi. Kongo mwefizi. Corneille Nangaa we shikaze tu na Kabila. Tuko tu nyuma yako na chetu ayu. Chezea kule kwa chezea hapa hapana. Hapa hapana. Bitu yabo vyote hivi balikuwa bashaanza panda kabisa, wanapenda baende.
Kwingineko, mkuu wa tarafa ya Fizi Bwana Samy Badibanga Kalonji ameweza kuyataka mashirika ya kiraia pamoja na serikali kuingilia kati kwa kuwasaidia wakimbizi zaidi ya 600,000 waliokimbia vita kote tarafani Fizi, huku wakiishi maisha ya kuhangaika. Mengi na zaidi, msikilize mkuu wa tarafa ya Fizi Samy Badibanga.
Nyuma ya mafuriko zenye kuleta vifo kali ndani ya tarafani Fizi, kuna jambo ya pili yenye kubakia bila kufuatilia. Mnajua kwamba tangia tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwaka tunao mubilima birefu ya tarafani Fizi kuna vita kali kati ya majeshi zetu za FARDC kusaidiwa na wazalendo, wanapikana na Komino Twirwaneho Red Tabara mavikundi za M23.
Mu sekta ya Lulenge, sekta Mtambala, sekta ya Tanganyika, kila siku wahamiaji wa ndani wanakuwa wengi sana. Tankia kijiji ya Urukezi ilikuwa centre ya mapigano kali. Tuna wahamiaji wa ndani wengi wenye kupatikana kati ya vijiji saa Fizi centre, Kasonge, Kananda, Mukera, Lumanya, Kichula, Atete na Kitumba, Kazaro, Ilambo na vijiji vingine vingine kwenye wahamiaji wa ndani wako wengi sana. Wanawake, watoto, wa baba, wa mama wako wengi sana, wanalala ndani ya pori na hawana chochote. Tunaoka ya kuona watoto wenye hawaendi shule watakuwa biashara teketeke kuma vikundi zenye kushika silaha kukamata na kuwaingiza kwa nguvu mkijeshi. Kuna wanawake wajazito wenye wanazaliwa hata ndani ya pori. Tunaomba kwa serikali yetu ya Kongo kwa kutuletea msaada ya kusaidia wandugu zetu wenye kuteseka, wenye manyumba zilichomewa na M23. Kuna wenye walipoteza mifuko zao, kuna watu wenye wako na mavidonda ya masase na wengine wenye walipoteza maisha na kupoteza wa ndugu zao muhizi vita kali ndani ya tarafani Fizi kubilima birefu ya tarafani Fizi. Tuna kwa leo ndani ya tarafani Fizi tuko na 600,000 ya watu wakimbizi wa ndani wale wahamiaji wa ndani 600,000 ndani ya tarafani Fizi. Wandugu zetu wana makumu za kutosha. Tuna Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Wabuyu, Wanyamurenge, makabila zote zenye kuishi ndani, Wafuliru zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi kule yulu ya bilima virefu wako makumu za kutosha.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini chini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tupande makao makuu ya Kinshasa ambako mpango wa kumuua Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, vyombo vya ulinzi vinahitajika kuweza kuwa makini. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yupo katika hatari ya mpango wa kuuliwa, na wanaandaa mpango huo ni mmoja kati ya viongozi ambao wako serikalini na wengine wanafanya kazi na alikuwa rais mstaafu ambaye ni Bwana Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila. Wananchi wenye kuwa na moyo msafi wana ushuhuda mbalimbali kutokana na mipango inayoandaliwa kwa ajili ya kuweza kuiondoa maisha ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, mpenyezo huu kutoka kwa mmoja kati ya ndugu na jamaa wa rafiki wa viongozi wakuu ndani ya jeshi la FARDC.
Penda nikwambie hivi, hapa jirani yangu niko na ndugu yake mwana na ule tango faible wabo tango fort bo, tunaongeaka sana na ya politiki, akaropoka akaniambia hivi, tango fort alibambia kama basikuwe na wasiwasi bo, ye hata kuya huku anangoya kufanya afere yake ni Kinshasa, njo banachunga tu banafunzi bafunge masomo njo batamuonesha Tshisekedi cha mtema kuni. Bo, nikamwingia tu mwakili njo nikaona naropoka kuniambia ile habari. Nikasema Mr. Lana, hii habari mi peke hata hii ya kule Kolwezi niliona tu nisikue msema bongo bile vyote alikuwa alishaniambia. Basi ndio hivyo meme kule Kinshasa yabo bafanye bouclage ya zone par zone. Ba mercenaire biko chungu nzima, batifutifu beko chungu nzima. Basi huyu mshenzi wa kama njoo Hippolyte Kanambe wabu alitia chachu fasi yote. Ba mercenaire biko tu ba mingi mule mu Kinshasa yabo juu huyu kafupi aweze kujigamba bure. Basi ndio hivyo nilikuwa napenda nikwambie belela.
Mwe wa watu wa media njo arme kubwa. Mwenyezi Mungu akuwa anazidi kuwapa nguvu tu lakini ndio hivyo. Haya basi, mchana mwema, mshinde bien na kazi njema. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu. Bandugu yake kule Kinshasa bauze machakula batie ndani, batafute mabido ya mai batie ndani. Hii yote huku ni mascarade me Kinshasa njo banamsubiria. Apres banafunzi tu kufunga masomo njo batamuonesha cha mtema kuni. Ndio hivyo, ni bashenzi sana. Na sijui kwa nini kwanza ule bwana angali anakuaga mpaka leo. Mauaji yenye alifanyaga Manyema huyu ilikuwaka ya ajabu. Bana waka ba sans pitié biko sa vile balishaka signer pacte na shetani. Basi ndio hivyo. Na huyo Kabila mwenyewe basi anakosa mbingu na ardhi, atatafuta kwa kuendea.
Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga Ejide Kizenga Tembele King Sele the only one King Dedone Butoto Meshaki kutoka Michigan, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Unasikiliza matangazo yetu kutoka USA, kutoka Europe, kutoka Central pamoja na East Africa. Sijasahau pia wale ambao wako Canada pamoja na Australia na Afrika ya Kusini, Kongo nzima, Kenya, Uganda, mkiwa mnasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, tubaki huko huko ndani ya jiji kuu la Kinshasa ambako kikosi cha 14 jijini Kinshasa tayari kulinda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikosi cha 14 cha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupitia kamanda mkuu wa kikosi hicho amewahimiza wanajeshi kuwa makini na kuwa tayari muda wote kwa ajili ya kuweza kulinda jiji la Kinshasa na pia kulinda maeneo yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na fununu zinazozidi kuzagaa kote jijini Kinshasa kwa uwepo wa magaidi ndani ya jiji hilo kwa lengo la kutaka kupindua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamanda wa kikosi hicho ameweza kuwahimiza vijana wake kuwa makini na kuwa tayari kwa ajili ya kutetea Kinshasa pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, kamanda wa kikosi cha 14.
Tozali na patrouille spéciale oyo babengi Tosa Mibeko na mitindo ya mokonzi ya mboka, mokonzi ya mapinga ya ekolo ya Congo, le président de la République Félix Antoine Tshisekedi. Alobi asengeli na bino, miso na ye eza epai na bino, mayele na ye epai na bino, nde akweyisi mitindo epai ya ministre ya défense, vice premier ministre ya défense. Alobi na chef d'état major général: lukela ngai mokengeli ya Kinshasa. Nde bakweyisi na commandant 14e région, commandant task force. Ye alobi boye, nde alobi na bino batindami na ye, miso na ye eza epai na bino, boye te? Miso na ye ezotala nde bino, boye te? Mayele na ye atia yango epai na bino. Alingi koyoka kimia na Congo, alingi koyoka kimia na Kinshasa, ayoka ata makelele te. Alobi miso na ye ezotala nde bino. Ndenge bosangani awa, tozobima awa na bloc commandé, tozosala patrouille ya dissuasion motorisée. Tokokota esika nyonso, tokotambola Kinshasa mobimba. Oyo nyonso alingi kobangisa bato, biso nde ya yambo tokobangisa bango, boye te? Est-ce eza moto akobangisa bino? Eza moto akobangisa bino? Mapinga ya RDC, notre devise, Ya FARDC, notre devise. Mapinga ya RDC, notre devise. Mokolo moko te tokotrahir. Trahison eza ya biso te. Est-ce que tokenda bino malamu? Trahison ezali awa te. Traître na kati na biso akozala te. Keba na badongolo miso, keba na biyokayoka. Moto akointimider biso awa azali te. Moto akokosa bato awa azali te. Tozobima libanda na balabala, tokotambola butu moi.
Naam, na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa matangazo yetu ya asubuhi ya tarehe 13 mwezi wa 6 2025. Mengine tukutana ni majira ya saa 6 ambako mauaji ya Felix ndicho kichwa cha neno. Pia wazalendo wa wakamata magaidi Fizi pamoja na Uvira. Saa 9 pia tutakuwa na mambo mengine mengi ambayo tutakwenda kujadili kupitia Baraka1 TV. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DEJP. Tukutane majira ya saa 6. Chao chao.